Anaweza akauliza mtu, sasa huyu Hindu bintu Utba sikamsengenya sasa mumewe, kasema kwamba ni shahih, mbakhili mno, atoi matumizi yanayotosheleza. Katika kipengele hiki ahlul ilm wanasema inafaa mtu akamtaja mtu kwa jambo la ubaya kwa lengo la kuomba msaada juu ya huyo mtu ambaye anamshitakia. Hindu amekuja kuomba msaada kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amsaidie, na msaada wa Rasuli alayhi wasallam ulikuwa ni yale maelekezo: wewe chomoa kwenye pesa zake, tumia, lakini chukua kile ambacho kwamba kinaendana na matumizi yenu, kinakidhi mahitaji yenu kwa wema, bila ya israfu, hata kama hajui, chukua. Tumeelewana vizuri hapa? Kwa hiyo kama kuna kibubu na kijua, wewe tia kidole, chomoa, vuta, fanya shughuli zako. Ana jisanduku lake, litoboe, chukua, fanya mambo yako. Atia pesa zake kwenye mfuko wa kanzu, chomoa, akupa 5,000 na itoe, chomoa 5,000 nyingine, fanya shughuli zako. Umeelewana? Sio wizi. Wizi ni wewe pale utakapokuwa umechupa mipaka. Sasa sehemu ya kuchukua shibri ukachukua dhiraa. Kwa hiyo wanasema ahlul ilmi linafaa hilo, jawazu ghibati al-insani litadhallumi minhu bisharti an yakuna dhalika inda man yumkinu akhdhu al-haqq li sahibihi. Nafaa kujilalamisha kwa lengo la kutaka kuondoshewa dhulma unaotendewa na mtu fulani, lakini kwa sharti uliseme hilo kwa mtu ambaye unadhana kwamba ana uwezo wa kuichukua haki yako. Kinyume na hapo hairuhusiwi, utaingia kwenye kusengenya kwa haramu. Tumeelewana vizuri hapo? Kama unamwambia mtu, huyo mtu unamwambia hawezi kufanya lolote, hawezi kukupa msaada wowote, basi wamuelezea tu hii ni haramu, umeingia kwenye ghiba ya haramu. Lakini unamwambia mtu ambaye una imani kwamba huyu biidhnillahi alkarim, kwa urafiki aliokuwa nao na bwana mume wangu huyu atanisaidia, ruksa fanya hivyo.